Kwa jina najua mnanifahamu. Ni Kibuchibwa Rajabu Mmeo. Mimi ni baba wa familia, nina mke, nina watoto wangu wawili. Nashukuru Mungu kwa neema hiyo. So, kwa siku ya leo tutakwenda kusoma, tutakwenda kujifunza kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Nilisema tutakuwa na hata muda wa wiki 2 au 3. Mungu akituongoza tutasoma za Roho Mtakatifu. Wiki kesho napanga iwe za Yesu Kristo, lakini pia wiki nyingine za Mungu Baba. Ndiye Mungu umoja. Ukisoma ile Yohana wa kwanza 8 5:8 inatuambia pale naye kuna neno na Roho pamoja na Baba, naye ni umoja, ni mtu umoja. So mwandishi wetu au msomaji wetu utakwenda kutusomea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe.
Tunasoma kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza,
Mstari wa 14,
Wakorinto wa kwanza sura ya
sura Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4
sura ya 12 mstari wa 4 hadi wangapi?
uende kwenye 11, ishie 11.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 11. Nasema kuna aina mbalimbali za karama,
Kuna aina mbalimbali za karama.
lakini Roho ni yule yule.
Mtema leo.
Kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini Mungu ni yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote. Basi kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Maana mtu mmoja kwa Roho upewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyo huyo. Mtu mwingine imani, mtu mwingine imani kwa huyo Roho, na mwingine karama kwa kuponywa kwa huyo Roho mmoja. Kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine aina mbalimbali za lugha, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Haya yote hufanywa na huyo huyo Roho mmoja. Roho naye humgawia kila mtu kama apendavyo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tuachanga vyangine, kama tulifuata vizuri hapo kwenye alivyotusomea mwandishi, alivyotusomea mtumishi hapo kwa ile sura ile Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wako wa 4 hadi 11 imetuelezea aina mbalimbali za roho za karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina mbalimbali za karama. Karama ni nini? Karama kuna wengine wanajidanganya karama eti ni kipaji. Hamna. Karama si kipaji. Hili nalisema kwa wale wengine wa nje wasiolijua hili. Karama si, kuna kipaji na karama. Kipaji kuna kuzaliwa nacho, hata ufanye nini hata kiburi beni haitatokaga kipaji chako. Mfano kwenye mambo ya mpira, kuna mtu alikuwa anaitwa Ronaldinho. Ule alikuwa na kipaji cha mpira. Lakini hata afanye kiburi, hata asiende zoezini, iko na kipaji cha mpira. Lakini karama ni kipawa ambacho unapewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana karama usipoitendea haki unanyang'anywa. Benona nyako vipaji.
Hakuna.
Tauli.
Tauli.
Lakini karama unanyang'anywa ukifanyia mazengezenge. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Ushiri mchembi wa mulo sana. Hii fulani ashi o a. Sio kipaji. Ulikuwa na karama. Lakini umemchezea Mungu, umeifanya visivyo, umenyang'anywa hicho kipawa cha karama hiyo. Fulani ipinde imubiri olya. Benene batawacho uwa bope.
Ile sio, haikuwa kipaji chake, alipewa karama.
Karama.
Ile ni karama aliyonayo. Sasa tutakwenda kuzungumzia karama za Roho Mtakatifu. Ni nyingi sana, ni nyingi sana. Tatoshi chimbe mangamanga. Karama ni nyingi. Kuna karama ambayo tutaanza na karama ya ufunuo. Ufunuo ni kufunuliwa kitu, kutambua kitu, kuelewa kitu. Hiyo sio kipaji au sio kila mtu ana hiyo namna, huo ujuzi. Hiyo ni karama ambayo Mwenyezi Mungu anatia ndani ya mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Karama ya kufunua kitu, yani kupambanua kwa lugha nyingine. Karama ya kupambanua roho. Yani hapana. Karama ya ufunuo ni karama ambayo umufunuliwa itu. Unaba ole na hicho karama lo mutoko. Unaba na hicho karama toko. Mwenyezi Mungu amenifunulia hiki. Lakini sasa katika kufunua yale mambo ya haki ambayo ya Kristo Yesu, karama ya ufunuo inahitaji kabisa uwe thabiti katika imani ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kwamba kupata hiyo karama ya ufunuo au kuwa kwenye hiyo karama ya ufunuo bila imani isiyokuwa thabiti, bila imani ambao ile ni ya kuamini Kristo Yesu, hutoweza kufunuliwa mambo ya ajabu sana. Na labda kuna mengine utafunuliwa kweli, lakini kwa kuwa wapo watu wanaojua matendo yako sio mazuri, bomono mweta mitombo. Ndio maana ni sawa kuenenda katika haki ya Roho, ni kuenenda katika misingi ya Kristo. Maana hata hizo karama unazozifanya zitadhihirisha hata machoni kwa wale watu ambao unawafunulia lile swala kwamba yes, ule akashi etabila ni hike vyale. Na ndio maana tokyo tena nibo wakati tuko kwenye karama hizi za ambazo Mungu ametupea, tujitahidi kuishi katika hizo karama pia. Unaweza ukawa na karama ya kufunuliwa, labda umufunuliwa bitu bimu etelonge mtu, lakini obimwe mipela, obimwe bisambo bebe tabyafaa. Kama tunakumbuka wiki juzi tuliongelea kuhusu sura na mfano wa Mungu. Ina maana kwamba mfano wa Kristo ni yule kukaa katika utakatifu wa Kristo Yesu nje na ndani. Ina maana matendo yako yaonekane dhahiri kwamba yes, huyu ndugu ameokoka, lakini pia ndani ambapo ni yale ambayo unayafanya sisi hatuyajui yafanane Kristo Yesu, maana Yesu ndo anajua roho yako ilivyo. Lakini katika hayo inatakiwa sasa, ukishakuwa na karama ya ufunuo, ishi katika misingi ile. Uno watela bechupa talono si mukimbini luno lwimbo. Ana karama kweli ya uimbaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana karama kweli ya kuimba, lakini kwa kuwa matendo yako sio mazuri, wala ndipo naposema hapo kwenye ufunuo. Unaweza ukawa na karama ya ufunuo, lakini kwa matendo yako ambayo labda si mazuri, watu wakakosa hata kuamini yale uliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna karama pia ya maarifa. Maarifa kwa tafsiri nyingine, aidha kwa maelezo mengine, maarifa ni wazo la kufanya kitu au kugundua kitu. Kuwa na maarifa. Unabana ilinga, yani eta itu aizigundua emu itu. Una maarifa. Lakini unaweza ukawa na karama hiyo pia wokovu kawa una. Ona soma hao wose. Yani anja hao tu hawa Korinto hapo. Hapo kwa Korinto kate kunashuka 11. Inaelezea watu walivyogawanyiwa magarama zao. Lakini wote hao wanatakiwa waenende katika misingi ya Kristo. Onaebwa karama ya ufunuo, lakini unoa na karama ya maarifa. Mwingine akapewa karama ya huduma. Huduma zipo aina nyingi. Let's say kuna ile kanisa ambayo nilikuwa naingia, kuna vijana ambao wanajitoa sana katika kufanya usafiri. Ile ni karama. Usangae ni bana hata banachi. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari kwenda kanisani? Usangama muyito yetolana kabisa.
Fanya kazi hiyo, lakini ukiwa katika misingi sasa ya Kristo.
Amen.
Kufanya huduma zile ni karama tu, karama za kawaida yeta usafiri ule otomboka usanga bamama kabisa ele la ola iyo yake la lumu iyo yake la masali nos, ile pia ni karama, ile pia ni karama.
Yokela.
Lakini sasa tunachotaka kusema ni kwamba ukiwa na karama hiyo, jitahidi basi uishi katika karama ile. Kuishi kivipi? Enenda katika misingi ya Kristo. Hapana nomba kaine na yebwa nikitela noba wangena wakati ni motela no sibi ni moneni muwanja kula mwane ombe wana. Jitahidi hata katika matendo yake yalo unayotuhubiria, ule usafiri unaofanya kupeleka watu makanisani, jitahidi uishi sasa katika yale ambayo inayosababisha watu waende makanisani. Tunahubiriwa kuhusu injili ya Kristo, ishi katika injili, fata Mungu aliye wa kweli. Tomanye ya unobwana bakyo eta ono wakusafiri wewe la watu nibi akyuishi unobwana ale mtu waluundo, kwa sababu ni aina ya upendo. Unakosa usafiri kuja kuchukua toshiende mtu ushaunda, na ule upendo ndio unatangaza katika Biblia kwenye Mwanzo hadi Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, kuna karama nyingine ya kuponya, uponyaji. Unaweza ukawa na hiyo karama hii onya, unafunuliwa. Baada ifunuliwa unaba na maarifa, lakini pia unaba na inge karama ionya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndiyo omuhonya, lakini wache kwamba bivyo byose bikyonyata mwingine amini. Hivyo vyote vinatembea katika kuwa katika misingi ya Kristo, kusimama imara, matendo yao ya matakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Fulani anaomba hicho onya no sawa, ta ule wachelela. Lakini wabale bashi mpaka icho bekarama ete achibyangeni, jitahidi obe misingi ya mwene ombe. Ndipo hiyo karama ya Roho Mtakatifu itakuwa na nguvu na itakuwa na kazi. Wapo wanaopoteza karama zao kwa sababu ya matendo yao mabovu. Anya kwa inos. Amena.
Amen.
Anya kwenu fulani mbele mbona mwandu babinu ule fulani ichikile chembya mwene ombe ule. Asu bantu wa mulumanga. Watu wamegundua ulichokuwa nacho kwenye huduma ile ya Kristo. Lakini kwa sababu mwili ambito manga, Yesu ananyang'anya mbebyane. Yani ule batu kabisa ukimwangalia fulani byabimu uchwa ulya. Itali mambi, itali pasteri inos. Kwa sababu unaona karama ulionayo. Lakini sasa umejichanganya wewe mwenyewe, una miungu mingi. Wasiamini tu atele niwe miungu ile mpaka sanamu au shetani, bwana shetani hakuna nini. No, no, no. Kile unachokiabudu sana kwa kukipewa nafasi, ile pia ni miungu unaiabudu. Na hakuna mtu aliye na wivu kama Mungu wetu. Usiabudu miungu mingine pasipo mimi. Ine inos. Ile ni ishara ya wivu. Kisoma kule kwenye nani? Kutoka, vyote vinajielezea kule. Karama ya uponyaji pia inaeneza katika kuamini. Toshi onye mtu kama toichikilicha. Mwene ombe tashi wema maarifa, tashi wema makala, hata kama unecho karama, ingawa tumuichikilicha mwali ya miale.
Amen.
Kuna karama nyingine ambayo maneno ya hekima, tafsiri. Ule itenda. Itenda neno ile karama. Kuwa na maneno ya hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na maneno ya hekima pia ni karama. Fulana ni manatende. Hata ubushiru yoko onoko. Taele mwana elwa, sio kwamba ni kipaji hicho, ni kuongea. Ukifanya blage blage unakuta tu hicho etende. Mbona mwana mbele yangu tena tena mengine. Bila ashikio tena ma nonsense. Mungu amenyang'anya kilicho chake. Unapewa nafasi hiyo ya kutenda kazi ya Mungu kwa ajili ya lile swala. Lakini obe tomo etele byo achi byatakiwa. Katika ile karama yako wewe unaifanya kuwa fimbo. Shishi yo kanisa lomba kabila ini shishi yote bila ini tashi tenju emo yangine yani. Mungu ikyo socha bino. Ah, ite byangu. Lwa wapi?
Haenda vyake.
Iya sone na karama na ipaji. Kwa maana hiyo karama tulizonazo tujitahidi kuzitembelea katika misingi ya Kristo. Una hiyo karama ya kuongea, una maneno ya hekima, maneno ya busara, maneno ya kujenga. Sio kitu cha kawaida ni bo kila mtu anababi bope.
Ni karama ambayo Mungu anatia ndani ya mtu kwamba obo babino obe obo babino obe uduma obe itosafishira kanisa. Unakuta ule bwana kitumia na achitaki ulipo bob, ile ndiye karama yake ile.
Amen.
Ule mwana kupika gitari yani ete, lakini kwa sababu ya hiyo karama uliyoipewa ubwashi ndebe fimbo kwa wale ambao labda hawana hiyo karama. Ubulomba kimtecho mchakulo kanisa, mimi ndo kila kitu pale. Leo sitaenda kukwaya bila ine tabashi kembe byangene. Yesu atanyang'anya vilivyo vyake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo karama tulizo nazo tujaribu kuziweka katika ile misingi ya Kristo, ili Bwana Yesu Kristo asiweze kuwa na ile wivu ya kupekua kilicho chake. Ukiwa na karama ya ufunuo ya kufunulia watu kile ambacho Mungu anakuambia kwa ajili ya huduma, itendee haki, usiiwekee kiburi, usijivunie. Mungu anachukua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, naweza nikawaambia kwamba kwenye karama hizi za Roho Mtakatifu ni nyingi sana. Nyingi pia zinaenenda katika ile, ukienda kwenye ile nani Wagalatia kwenye ile 5:22, zile zote tunda za Roho ziko kwenye karama za Roho Mtakatifu: upendo, utu wema. Ukizitii zile unakuta hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hawi na wivu na wala hakunyang'anyi. Lakini ukienenda kwenye yale matendo ya mwili yaliyo dhahiri pale juu kwenye 19 yake, lazima Mungu naye atakuonyesha kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana abariki neno lake kwa ufupi. Wiki kesho tutajaribu kuongelea kuhusu karama za Yesu Kristo ambazo, na kama tutakuwa na muda huo huo tutakwenda kuongelea pia na za Mungu Baba wakati huo huo. Bwana bariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.